Kibebeo, kinabeba baraka za Mungu, na baraka hizi zimekusudiwa zifanye nini? Ziweze kufika kwa kina nani? Watoto wa Mungu. Sasa tunaposhindwa au tunapofail au tunapogeuka, badala ya kukitumia kipawa kipate kuzaa zile zabibu, Isaya anatuambia kinazaa zabibu mwitu. Ukisoma mlango wa 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, mmiliki anakasirika. He is disappointed. Amekuwa disappointed kwa nini? Kwa sababu alifikiri kwamba matokeo ya mzabibu ni matunda, kwa sababu mzabibu ni mzuri. Kwa hiyo vipawa ambavyo Mungu ametupa ni vizuri, lakini tatizo linalotokea, tumeshindwa kuvitumia vipawa. Katika somo la Injili, wakulima ambao wamepangishwa, wale tenants, badala ya kulipa, anasema katika in due time, mwisho wa mwezi, mpangaji badala ya kulipa pango anaanza kuleta vurugu. Mmiliki anasema hapana. Anauliza makutano, mnaonaje nyinyi? Kwa sababu kila mmoja ameelewa kusemaje, watanyang'anywa lile shamba. Kwa lugha nyingine, vipawa tulivyopewa kama havitumiki vitanyang'anywa na watapewa wale wanaoweza kuvitumia. Gratefully received and wisely used. Kwa hiyo Mungu ametupa vipawa. Fundisho langu la kwanza linakuwa hivi: vipawa tulivyopewa vinapaswa kutumika kwa faida katika kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Vipawa tulivyopewa vinapaswa kutumika kwa faida kwetu sisi na kwa wanaotuzunguka. Kinyume chake, kama vipawa havizalishi, kama vipawa haviproduce, Mungu au owner wa zile gift, wa zile talents, anasema atazichukua. Akawaambia makutano, ufalme utaondolewa kwenu na watapewa wengine. Kipawa kitaondolewa kwangu na kitapelekwa kwa mwingine. Kwa hiyo katika kuishi kwangu, katika kuishi kwetu, tunafundishwa kukumbuka nguvu ya vipawa kiutendaji ni kuzaa matunda. Sasa ninaposema kipawa, kuna vipawa vya aina mbalimbali. Ni swala la kujiuliza na kutafakari na kukitambua kipawa changu ni kipi. Uwezo, kuna afya, kuna neno la maarifa. Nikisha kitambua nione umuhimu wa kukitumia. Kuna hadithi ya dada mmoja katika kitabu cha Wafalme. Hakuwa na heshima sana. Sitasoma, lakini ninakwambia tu habari yake. Huyu dada alikuwa ni mateka na alienda kuishi katika nyumba ya jemedari mmoja wa jeshi anaitwa Naamani. Pamoja na unyonge au pamoja na mazingira yake kuto kumpa heshima kama mtu mkubwa na kumuona kwamba ni kama mtu mdogo, lakini alidiriki, alithubutu, alikuwa na uthubutu wa kutumia kipawa alichopewa na Mungu. Kipawa chake ilikuwa nini? Ni neno tu la maarifa. Neno moja la maarifa. Alipofungua kinywa, aliweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya Naamani. Ndio maana pale juu nimesema kipawa ni kibebeo cha baraka za Mungu. Baraka zinakuja kwangu na kwa wengine. Sasa yule mama, yule kijakazi, yule binti, yule dada, pamoja na kwamba alikuwa ni kijakazi, lakini aliweza kutambua nguvu ya kipawa chake, kwamba kipawa nilichopewa ni neno tu la maarifa. Hata kama sina uwezo mkubwa, hata kama sina mali nyingi, hata kama sina heshima kubwa, lakini neno moja la maarifa lilitosha kubadilisha, to transform maisha ya mwenye ukoma. Sasa swali la kujiuliza, mimi kama Mkristo ambaye nimepangishwa kipawa ndani yangu, ni mara ngapi ninakipokea kwa shukurani na kukitumia kwa hekima au kukitumia kwa usahihi? Ni swali la kujiuliza mimi na wewe, ni swali kwetu. Kipawa nilichopewa ninakipokea kwa shukurani na ninakitumia kwa faida? Nimesema grateful received and wisely used. Kipawa ambacho Mungu ametupa. Na nimetuonyesha, tumemwangalia huyu dada mjakazi. Katika maisha yetu ya leo tungemuona kama ni msaidizi wa nyumbani, si mmiliki wa nyumba, si mpangishaji wa ile nyumba, ni dada tu ameletwa. Lakini pamoja na nafasi yake, katika nafasi yake alipokea kipawa alichopewa na Mungu kwa shukurani, akatambua thamani ya kipawa kile, akaiona nguvu ya kipawa chake kiutendaji, kwamba ni neno tu la maarifa, na matokeo ya kukitumia ni mabadiliko katika maisha ya Naamani. Kuna kina Naamani wengi sana wanahitaji neno la maarifa leo hii. Kuna watoto wa Mungu wengi sana, kuna mamilioni ya watu wengi sana leo hii wanalihitaji lile neno moja tu la maarifa. Na ninapoweza kulitumia lile neno la maarifa, Mungu ananiona kama ni mzaaji wa matunda. Na badala ya kuondoa ufalme, manake ufalme wa Mungu utaendelea kuwepo pale. Ninapata opportunity ya pili, ninapata fursa nyingine ya kuendelea kuwepo katika shamba la mizabibu. Nikisema shamba la mizabibu, kuwepo katika ulimwengu huu, ili niweze kuzaa matunda na matunda. Kwa hiyo nimesema fundisho la kwanza chini ya nguvu ya kipawa kiutendaji. Fundisho la kwanza tumesema kipawa kinapaswa kutumiwa kwa faida ili kuleta baraka / mafanikio maishani mwetu. Mfano, Naamani na mjakazi. Namba 2, kipawa kinapaswa kutumika si kwa ubinafsi wala si kwa uchoyo. Ngoja niweke hivi. Kipawa kinachotumika kwa uchoyo au ubinafsi ni ishara ya ukosefu wa shukurani kwa aliyetupa kipawa hicho. Eneo la pili, kipawa kinachotumiwa kwa uchoyo au ubinafsi ni ishara ya ukosefu wa shukurani kwa aliyetupa. Aliyetupa ni Mungu. Katika somo la Injili, hawa tenants, wakulima, wamepewa shamba. Yaani mmiliki ameshapanda, kila kitu kipo tayari. Isaya 5 anasemaje? Mzabibu mzuri. Yaani mzabibu upo tayari. Kazi ya mkulima ni kufanya nini? Ni ku take care tu. Ili nini? Ulete interest, ulete faida. Lakini angalia watu walichokifanya. Wakati wakulima, wakati watumwa wa yule baba, wa yule mmiliki, wanapotumwa kwenda kupokea, angalia nini wanafanya? Waliwapiga kwa mawe, wakawatupa nje ya shamba. Maana yake nini? Tunajifunza nini? Kuna ubinafsi. Nilianza kwa kutoa mfano wa mpangishaji au sisi kama wapangishaji. Labda turudi pale. Hebu jaribu kupiga picha. Upo kwenye nyumba ya kupanga. Mwisho wa mwezi umefika. Property manager anaandika, anachukua muda wake kukutumia bill kwamba anakuremind au ananiremind au tunakuwa reminded kama tuko lucky kwamba this is the due time, your due date ni tarehe hii hapa. Jaribu kupiga picha. Una moja, unakataa kulipa ile, Gani kinatokea? Eviction, kufukuzwa kwenye nyumba. Property manager atatangaza kwamba nyumba iko available, anatafuta another tenant, mpangishaji mwingine anatafutwa. Kwa nini? Kwa sababu sikuishi kwa kulingana na matarajio ya mpangaji, ya mpangishaji, kwa sababu mpangishaji anataka nilipe rent, na ndio makubaliano. Mimi kama mpangaji nimeshindwa, maana napata picha gani? Ninaleta vurugu, ninaleta ubinafsi. No, mutual agreement ni kulipa, uishi. Kwa hiyo our mutual agreement na Mungu katika gift, God given, divine given gift, is to use it na kuzalisha, kuwa productive, kuproduce, amesema kuzaa matunda. Matunda ni matokeo. Matunda ni matokeo, matunda si maneno. Sasa Yesu anatufundisha kuto kutumia kipawa ni ishara ya ubinafsi, kwa sababu nataka kikae kwangu. Kuto kuutumia uwezo wangu, kuto kutumia skills zangu au ujuzi wangu ni ubinafsi. Wakorinto wa kwanza, tukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, soma mlango wote ule mzima, uone Paulo anavyowavika uwezo wa Kristo wenzetu kule Korinto. Mimi naweka kipengele cha juu kifupi. Anasemaje? Paulo anatukumbusha neno hili kuwa vipawa vitumike ili fanya nini? Kuwainua watu wa Mungu katika kuujenga mwili wa Kristo. Vipawa vitumike. Angalia Paulo anaweka hivi, kuwainua watu wa Mungu. Sasa nikikitumia kwa ubinafsi, maanake nisiporuhusu kipawa kutumika na kosa shukrani kwa aliyenipa. Na Paulo katika Wakorinto wa kwanza 12 anazungumza faida ya vipawa mbalimbali, kwamba vipawa lazima vitumike katika kuwainua watu wa Mungu katika kuujenga. Nimesema kuwa na matokeo, kuwa na matendo yanayoonekana. Na katika kitabu cha Waefeso 4, huyu naye Paulo bado anaeleza vizuri kwa Wakristo wenzetu kule Efeso. Waefeso 4, ukipata nafasi soma mstari wa 11, 12 na 13. Lakini katika Waefeso 4 mimi natoa tu summary anachokisema Paulo. Anasemaje? Alitoa wengine, kuna mgawanyiko hapa, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume. Tunaona mgawanyiko wa vipawa. Kwa nini wengine wawe wachungaji, wengine wawe walimu? Kwa sababu Paulo aliandika kwa kanisa la wakati ule, na sisi tunaoishi kwenye kizazi cha leo, na hasa katika mazingira tulionayo ya virusi ugonjwa ili ambukizi. Sasa angalia jinsi vipawa vinavyofanya kazi kutufikishia huduma ya Mungu au mafundisho ya Mungu au ibada kwa njia mbalimbali. Watu wa Mungu wanatumika katika kutengeneza mitandao, katika kuhakikisha vipaza sauti vinasimama sawasawa na kufikisha sauti au kufikisha ujumbe, kuziweka zile kamera au kuziposition zile kamera kuweza ku capture zile image na sounds au voice mbalimbali. Mhubiri asingeweza kwenda kuset ile kamera ili iweze kuchukua image pamoja na sauti iweze kufikisha picha halisi ya ujumbe kwa mtoto wa Mungu. Watu wamekaa kwa kubuni hata njia za kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo yetu. Inaweza ikaonekana ni awkward, lakini pia tutazame kwa upande wa pili, kuna baraka.
Kwamba kuna watu wenye ujuzi, kuna watu wenye skills, walikaa wakafikiri, wakaja na vitu vinaitwa apps, wamekuja na vitu vinaitwa cash app, ambapo kwa kutumia njia hizo mtoto wa Mungu anaweza akamshukuru Mungu kwa njia ya sadaka yake. Haijalishi umbali. Leo hii hatuzungumzii kwamba umbali umenitenga nashindwa kwenda kanisani, umbali unanisababisha nisitoe sadaka. Sio excuse nzuri. Yaani tukisema, tukitumia excuse hizo tunafanana kabisa na hawa tenant katika somo la Mathayo ambao wamesema, oh, huyu ni mrithi anakuja, tufanye nini? Tumuue. Mtumwa wake amekuja kukusanya kodi, tufanye nini? Tumpige. Maana yake nini? Tumfanye asiwe na uwezo wa kukusanya. Kwa hiyo leo hatuwezi kutumia kwa sababu kwamba kwa sababu kuna COVID siwezi kutoa sadaka. Kuna watu wenye ujuzi ambao Mungu ameuwekeza ndani yao, na wale watu kwa ujuzi ule, kwa gift ambayo Mungu ameiweka, wamekama up na vitu na njia mbadala ambazo zinatusaidia mahali popote tulipo. Niko nyumbani lakini naweza nikawa connected na benki yangu iliyo North Carolina, na benki yangu iliyo North Carolina inaweza ikaruhusu, kwa sababu mimi nimeinitiate ule mwondoko wa transaction kutoka Columbus, Ohio, nikiomba benki yangu kule kutoka Carolina au North Carolina au California iweze kuachia zile hela ziweze kuingia katika ibada ya Kiswahili Columbus, Ohio. Yaani hakuna reason yoyote ya mimi kukataa. Lakini ni nini? Kuna watu wenye skills walikaa wakabuni. Maana yake nini? Walitumia kipawa walichopewa, si kwa ubinafsi, bali kwa watoto wa Mungu, na mwisho wa yote nini? Ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kujitetea. Wakulima wanajitetea. Mzabibu ulikuwa ni mzuri, Isaya anasema. Mmiliki wa mzabibu anahuzunishwa. Badala ya kuzaa matunda, mzabibu unazaa zabibu mwitu. Inawezekana mimi nazaa zabibu mwitu leo. Somo linakuja kwa wakati. Kuna nguvu ya kipawa katika kutenda. Tumeanza kibibilia kumuona yule mama mjakazi. Leo tunawaona watu waliotengeneza apps za Cash App. Hii nyingine tunahitaji Plus G. App yetu nyingine ya kutoa sadaka. Tuna Give Plus. Sasa sikiliza, tunapokataa kutumia muda kujifunza namna ya kutumia Give Plus, au kesha kusema hii ni ngumu bwana, hii sijaizoea bwana. Kwa maana yake nini? Sitoi sadaka. Sikiliza, si kwamba hutoi sadaka kwenda IYK. Maana yake nini? Unatumia kipawa kwa uchoyo au binafsi. Na hiyo maana yake nini? Ni ukosefu wa shukurani kwa aliyekupa. Una muda wa kutosha kukaa chini kujifunza. Katika Bible study ya wiki iliyopita Ijumaa, kuna eneo tulijifunza juu ya kuzitumia rasilimali zinazotuzunguka. Kutumia rasilimali what? Okay, siwezi kutumia app ya Give Plus. What action did I take? Is there any steps? Is there any effort I put down to learn how to use it? Tenant hawazalishi. Ufalme unachukuliwa, unapewa wengine. Maanake kipaji kinachukuliwa, atapewa mwingine. Kwa hiyo kanisa, this is a wake up call. Tutumie muda tujifunze, yani tukubali kufundishika. Cha kwanza, kutumia kipawa. Tumesema grateful received and wisely used. Na namba ya pili ni using gift selfishly indicate that a lack of appreciation to the giver. Nimefafanua maana yake nini? Using gift, kutumia kipawa kwa uchoyo, ni kutokuwa tayari kukaa chini na kujifunza, ni kutokuwa tayari kuendana na mabadiliko yanayotokea kwenye ulimwengu katika karne hii tulionayo. Hii ni karne mpya.
Ni karne ambayo tunapewa ufahamu mpya. Ni karne ambayo tunahitajika kuwa tayari kujifunza na kuendana na mabadiliko yanayotokea. Tutumie, si kwa uchoyo, katika kujenga mwili wa Kristo. Dakika 5 zinatosha kujifunza. Sinyoshi kidole wala kulaumu, na mimi nilikuwa mvivu before, nilikuwa nakataa kuingia kwenye Facebook, lakini by the time naingia kwenye Facebook kumbe nimepitwa. Sasa hivi kuna mambo ya mbeleni zaidi, na naendelea kujifunza, naingia kwenye yote hayo. Nimeshaanza kuingia kwenye tunaita nini, Instagram. Sasa hizi niko kwenye Instagram, naishaanza kuingia kwenye Telegram, naona eh? Kwa hiyo yani tukubali kuingia au kuendana na mabadiliko. Kwa hiyo tusitumie vipawa kwa uchoyo, tutumie vipawa kwa shukurani. Anasema kusudi ni to equip God's people. Kwa hiyo samahani, kwa hiyo tuvitumie vipawa hivyo. Kwa hiyo mwisho nataka tu niweke summary. Sasa tunajifunza nini katika haya yote? Nimezungumza nguvu ya kipawa kiutendaji, na kipawa nimezungumza maana yake kwamba kipawa ni kibebeo ambacho kinabeba neema za Mungu ziweze kufika kwa waliokusudiwa. Zinabeba baraka. Hicho ni kipawa, ujuzi, ability, any talents, any resource. Na maana yake tunapotumia kuna mambo makubwa mawili tumeona. Cha kwanza ni kuviruhusu au kuvitumia vipawa kwa faida kwa ajili ya kuwa baraka au kuleta mafanikio kwa wengine. Na ya pili, ukosefu wa kukitumia maana yake ni nini? Kukitumia kipawa kwa uchoyo au kwa ubinafsi maana yake nini? Ni ukosefu wa shukrani. Kwa hiyo tuache, tuwe tayari kuendana na mabadiliko yanayotukabili au yaliyo mbele yetu. Hatuwezi kurudi tulipokuwa jana. Tunakwenda mbele. Tunakwendaje? Kwendaje mbele? Tunakwenda kulingana na mabadiliko ambayo yanatukabili. Sasa kwa somo hili tunafundishwa nini? Kitu kikubwa ambacho napenda nikiseme, tuwe tayari, moja, tuwe tayari kuruhusu vipawa vyetu vitumike kwa faida. Mbili, tuonyeshe utayari wa kujifunza pale inapotubidi, ili tuonyeshe shukrani zetu kwa Mungu. Na tatu, tusije tukaruhusu hata siku moja vipawa vyetu visitumike. Tusikubali hata siku moja vipawa vyetu visitumike. Tutakapofanya hivi, maana yake nini? Tutakuwa ni watu wenye kuonyesha shukurani, heshima kwa nani? Kwa aliyetupa vipawa. Ametumia muda mwingi sana kufanya kazi. Ametumia muda mwingi kufanya kazi na kuleta ubunifu. Kwa hiyo tunapaswa kumheshimu Mungu kwa kutumia vipawa. Tatu, tukumbuke kuwatanguliza wengine kwanza. Kila niliyemsema amewatanguliza wengine. Mabadiliko ya Naamani ni matokeo ya kutangulizwa na yule mwenye kazi. Uponyaji wa Bartimayo ni matokeo ya kutangulizwa na Yesu Kristo. Yesu alikuwa na safari ya kwenda Yerusalemu, lakini aliona ni muhimu asimame amsaidie Bartimayo. Na mwisho, tupunguze fikra zilizo kinyume na neno la Mungu. Hapa napenda niongee kidogo. Tupunguze fikra zilizo kinyume na neno la Mungu. Na tutakapoweza kuzipunguza fikra ambazo ziko kinyume na neno la Mungu, huu ni ufunguo wa ushindi. Tatizo ni kwamba mara nyingi fikra zetu ziko kinyume. Tuna questions, sikatazi ku question, sikatazi au siko hapa kupinga Ujuzi wa kuuliza maswali, lakini tunauliza maswali ambayo yanatupeleka kwenye ushindi. Lakini tusiulize maswali au tusiwe na fikra, tusijenge fikra zinazokwamisha huduma ya Mungu. Tuzipunguze, ikiwezekana tuziondoe. Hapo ndipo tutakapoiona nguvu ya kipaji kiutendaji. Amen. Tunaingia katika eneo la kumshukuru Mungu kwa njia ya matoleo yetu. Nikaribishe praise and worship. Amen. Amen. Na tuna upungufu, kama tunavyojua kuna wa ibada ya wenzetu wanasherehekea tunaita nini? Martin de Porres. Ye Martin de Porres wanasherehekea miaka 11 leo. Kwa hiyo baadhi ya praise and worship wamekwenda kuungana na wenzetu, wamekwenda kutuwakilisha kule. Kwa hiyo naomba tunaingia katika eneo la matoleo. Tunamshukuru Mungu kwa njia ya sadaka zetu. Basi karibuni sana praise, na wakati huo huo watu wetu wa mitambo wanatuonyesha namna ya njia tutakayotumia katika kutoa sadaka. Karibuni sana.
Amen. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Haleluya, ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza,
haleluya,
twakukimbilia wewe.
ni wewe Mungu wa baraka, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe mwenye uweza,
Haleluya,
twakukimbilia wewe.
mchungaji mwema,
Ni wewe mwenye uweza,
oh haleluya,
twakukimbilia wewe.
tumaini letu ni
Ni wewe mwenye uweza,
haleluya,
twakukimbilia wewe.
oh amani yetu
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
haleluya, ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Haleluya, tumaini letu
Ni wewe mwenye uweza,
na ngome yetu,
twakukimbilia wewe.
msaada wetu ni
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
haleluya, ni wewe Bwana
Ni wewe mwenye uweza,
unayetuwezesha.
twakukimbilia wewe.
O Baba, twakupenda,
Ni wewe mwenye uweza,
unayetupa nguvu,
twakukimbilia wewe.
mshindi wetu,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
mponyaji wetu, o amani yetu,
Ni wewe mwenye uweza,
haleluya.
twakukimbilia wewe.
Ni wewe mwenye uweza Bwana, siku zote tunakukimbilia wewe, na tunapokukimbilia wewe tupo salama. Asante Mungu kwa kuwa tayari kutukaribisha sisi tukukimbilie wewe. Wakati mwingine unatualika tusogee mbele zako tukiwa tumelemewa na mizigo mizito. Umesema tumechoshwa na mizigo mizito, umetukaribisha Bwana Yesu pasipo kutuwekea masharti, pasipo kuweka mipaka. Unatukaribisha jinsi tulivyo. E Mungu Jehova, tunasema asante kwa sababu ya utayari wako. Tunasema asante Yetu, tukiwa tumechoka, tukiwa tumekata tamaa, tukiwa tumefika mahali hatuoni mbele, tukiwa tupo katikati ya msitu, Mungu tumeinamisha nafsi zetu na vichwa vyetu. Mungu, tunapoinua sauti zetu kusema, Mungu Baba, naomba unisikie. Mungu uko tayari kutusikia. Wewe rafiki yetu, rafiki wa kweli, rafiki mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa ibada ya leo. Tunakushukuru wewe Mungu wetu kwa ajili ya yote ambayo umepitisha katika ibada hii kwa ajili ya kutufundisha, ili sikio la mtoto wako lipate kusikia na moyo wa mtoto wako upate kupokea, akili za mtoto wako zipate kuchambua na kufikiri namna ya kutumia au kipawa ambacho wewe umetupa, karama ambazo wewe umetupa. Mungu umesema kupitia kinywa cha mtumishi wako Paulo kwamba umetupa karama hizi kwa ajili ya kujengana ili tuujenge mwili wa Kristo. Bwana Yesu, tunaomba utupe utayari pale tunapochoka, tunapokosa utayari wa kujifunza. Mungu, tunaomba ututie nguvu, tunaomba utuvike uwezo. Uliwavika uwezo watu wengi, watu mbalimbali. Tunaposoma katika maandiko, Mungu, hawa wote ni mashahidi kwamba hata sisi tunapokuja utatuvika uwezo, kwa sababu wewe ni kimbilio letu na ni kimbilio lililo salama. Bwana Yesu, tunaomba upokee hata matoleo ambayo watoto wako wameyatoa. Bwana Yesu, yakatende matunda au yakazae matunda ya kiroho hapa Columbus IYK na mahali pengine popote katika kanisa lako na katika ulimwengu ambapo Mungu una kusudi maalumu juu ya watoto wako. Jehova Mungu wetu, tunakushukuru kwa yote. Tunakushukuru hata kwa ajili ya ndugu zetu wanaoazimisha miaka 11 toka kuanzishwa kwa huduma ya Mtakatifu Martin de Porres. Bwana Yesu, endelea kutembea nao, endelea kuwabariki, endelea kuimarisha ministry ile na huduma ile kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana, kwa ajili ya jumuiya yetu hapa Columbus. Asante Bwana Yesu kwa neema hiyo, asante kwa kuanzisha, asante kwa kuisustain, na tunaamini Bwana Yesu utaifikisha katika kusudi ambalo wewe umeianzisha huduma hii kwa ajili yako na kwa ajili ya watoto wako. Ni katika Kristo Yesu Mungu tunapoahirisha ibada hii, tunaomba utembee nasi. Naomba uendelee kutushika na kutuongoza kwa jicho lako tunapoanza wiki mpya. Bwana Yesu, tunaomba utembee nasi katika maeneo yetu ya kazi, ili tuweze kuinvest muda mzuri, tuweze kutumia vipawa wisely, tuweze kuonyesha shukurani kwa jinsi ambavyo Mungu umetuita na umetuvika uwezo. Asante Bwana Yesu, tufanye yote kama vile tunafanya kwa Bwana. Paulo ndivyo anavyowaambia wenzetu kule Galatia, fanyeni yote kama mnafanya kwa Bwana, kwa sababu Mungu ulipoanzisha kazi ilikuwa ni kitu kizuri. Umesema katika kitabu cha Isaya, mzabibu ni mzuri, na makusudi au matarajio yako, your expectation, oh Lord, ni kwamba tunaishi kulingana na yale ambayo umeyakusudia. Wakati mwingine tunarudishwa nyuma Bwana Mungu, tunaomba utupe nguvu. Wakati mwingine hatuoni njia Bwana, tunaomba uyafungue macho yetu. Wakati mwingine tuna feel kuchoka Bwana, tunaomba ututie nguvu na uimarishe miguu yetu inapochoka. Asante Bwana Yesu, naomba ufungue macho yetu ili tupate kuwa chumvi katika uso wa dunia, tupate kuwa nuru kwenye ulimwengu uliotuumba. Ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tupokee neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uendelee kutembea pamoja nawe tunapotoka katika nyumba hii ya ibada. Neema ya Mungu ambayo ipo tayari kutusaidia katika uhitaji wetu iendelee kuwa pamoja nawe, isikuache, isiache hatua zako. Tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, neema yako Yesu Kristo iendelee kutushika na kutuongoza. Tunapopita katika maji kiasi cha kutaka kugharikishwa, neema yako Yesu Kristo iendelee kutuongoza. Tunapopita katika miali mikali na yenye kutisha ya moto, neema yako Bwana Yesu ipate kutupitisha kwa usalama, tusipate au asiwepo wa kuunguzwa hata mmoja. Asante Mungu kwa utayari wako. Katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, amen. Basi naomba katibu utupe matangazo ya siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuwashukuru wote mliopata nafasi ya kufuatilia au kuangalia ibada hii, waliopo Facebook, kuangalia pia YouTube na vile vile kwenye conference call. Mungu awabariki na karibuni tena Jumapili ijayo, kama kawaida saa 7 Shiriki, tafadhali usisite kuwasiliana na ibada ya Kiswahili kwa Facebook inbox au kwa kutuma ujumbe katika barua pepe ibadayakiswahili@gmail.com. Leo Jumapili kama kawaida tutakuwa na programu ya watoto kuanzia saa 9 kamili. Wale wote ambao wangependa watoto wao washiriki, tafadhali mnaweza kuwasiliana na ibada ya Kiswahili uongozi au mratibu yeyote, dada Manka au dada Hono. Inaanza saa 9 kamili. Karibuni wote. Na vile vile nafikiri sijui kama kuna nyongeza. Basi hapo ndo mwisho wa matangazo yetu, na wote tunashukuru tena na karibuni tena katika ibada zetu Facebook na vile vile YouTube. Mungu awabariki.
Amen. Asante katibu. Kama nilivyosema awali kwamba leo wenzetu wa jumuiya ya Mtakatifu Martin de Porres wanatimiza miaka 11 toka kuanzishwa kwa jumuiya hii. Kwa hiyo tendo hili kubwa la kihistoria linafanyika muda huu in person. Na amini katika mitandao yetu ya WhatsApp kuna tangazo limetolewa, lakini ibada imekwisha anza muda mfupi uliopita. Naomba tupate kushirikiana nao kama utaweza, kama ratiba haitaruhusu, tunaomba basi ushiriki hata katika maombi kuwaombea wenzetu katika tendo hili kubwa la kihistoria ambalo Mungu amewashika mkono. Naomba ni watakie wiki njema wote tulio katika mnaotufuatilia kwa njia ya Facebook au telephone call or conference, na wakati huu nakukaribisha Praise kwa wimbo wa kutoka. Karibu Praise.
Bwana,